Wetu. Na tukasema ya kwamba kuna watu ambao wameamini mambo tofauti na mengi. Ndaitosokone ngatho.
Amen.
Si tulisema ile kuu sana ambayo inaenea katika dunia ni jinsi watu wameamini ya kwamba baada ya maisha haya na ufalme wa Mwokozi wetu utakapoletwa, wanaamini ya kwamba wataenda wapi?
Mbinguni.
Kuna wengine ambao ni wengi sana. Mmesikia wale ambao wanasema ya kwamba ukikufa umepotea. Na kuna imani mingi sana ziko hapa nje. Kuna mwingine tulikuwa tunaongea na yeye na ananiambia kwamba Wakikuyu na baba zao wanaamini ya kwamba mtu akikufa amekuwa translated to another world, na alikuwa anaita wero wa mukaga. Walikuwa wanasema ni wero wa mukaga, ya kwamba mtu akienda huko, ya kwamba baba zetu ambao walienda wanatuona wakiwa wapi? Na alisema kazi kubwa ambayo wanaenda kuifanya kule, wanaenda kupanda kasava. Mnajua mianga? Alisema wanaendanga kupanda kasava huko. So na sisi tukienda huko hatutakuwa na njaa. So utakuta baba yako kama ako na eka 2, 3 hivyo kuendelea, hakutakuwa na njaa. Na ndiposa ukienda kukunywa kitu unamwagia kidogo, si ndio? Kwa nini? Sababu ako na mianga kule na hana kitu kingine, so namwekea kidogo, anafanya nini? Si mnaona hayo mambo? In short, kuna imani mingi sana zinaendelea katika dunia. Sijui katika kabila zingine wanaamini aje, wengine na wengine, lakini tulisema in Daniel chapter 2 tukipea maandiko mengine ambayo yanaambatana na neno hilo, ni kusema ya kwamba ufalme wa Mwokozi wetu, na tulisema umekaribia sana, kwa sababu tulisema ukiangalia mfano wetu tumeweza kuendelea kutoka pale juu, kichwa tumepita, tumepita mabega, tumepita mikono, kifua, tumbo, mapaja, miguu. Sasa tuko wapi? Pale chini sana. Hiyo ni kusema ufalme wa Mwokozi wetu umekaribia sana.
Sana.
The next 2 minutes. Homework ilikuwa gani?
Western and Eastern world nation.
Ongea na nguvu.
Tulikuwa kwa kutafuta Western and Eastern nations.
Tulifaa tukienda nyumbani tutafute hiyo inaitangwa the Western world na Eastern world. Tulitafuta. Angalau mwanafunzi mmoja ambaye ni Adrian alitafuta akapata. Hao wengine walipata? Walitafuta? Adrian, si utusaidie.
Uko sure?
Enda uchukue.
Anauliza kama ako sure.
Most of them ziko hapo.
Most of them zimeandikwa hapa. So it's yet another time, the second time watu wanapewa homework na hawafanyi nini?
Hapana.
Hapana.
So I will be a faithful teacher. Sitawapea homework leo.
Hapana.
Si ni vizuri hivyo? Sasa nikiwapea hamfanyi.
Tujaribu ya mwisho.
Nijaribu ya mwisho.
Eh.
Sawa, nitawapea moja ya mwisho leo. Mkikosa kufanya hiyo sitawapea homework tena, si ndio?
Mm.
Eh? Alright. Oh, nikuwe mvumilivu na nyinyi mkuwe watiifu. Si ndio?
Mm.
Okay. So kama jinsi ambavyo tumesema, sababu ya kusema hivyo ilikuwa ni kwa sababu katika mfano wetu jambo ambalo hatukuwa tumeguzia ni vidole 10 ambazo ziko katika miguu ya mfano gani huo, na tukaona ya kwamba una vidole 10, na kwa sababu tutaziguzia tena wakati tutakuwa tukiendelea katika Danieli mlango wa 7, tutaweza kuona mataifa hayo yote, kwa sababu yatakuwa yakinenewa kwa upana katika kitabu cha Danieli 7, kwa sababu sasa tunaenda kuingia katika kitabu cha Danieli 7.
Yeah.
Tulimaliza Daniel chapter 2. Ikiwa kuna mtu yeyote atakuwa na swali, hatuwezi exhaust hapa. Tukiamua tu exhaust kutoka ufalme wa kwanza, tunaweza enda na hii lesson mwaka mzima. Lakini tulisema watu wakuwe wanafunzi wazuri. Ukienda nyumbani chunguza zaidi, si ndio? Kuna mitandao, Kuna vitabu vingi sana ambavyo unaweza kuvisoma zikusaidie kuelewa haya, kwa sababu tulisema hii ni saa yetu ambayo sisi tukiwa hatuna saa tutakuwa tukisema ni siku za mwisho kama watu wale wengine wa
Mm. Na mataifa
Mataifa.
mataifa. Nitakuwa nasema tu, naona mtu amepita hapo nasema enyewe tuko katika siku za mwisho.
za mwisho
Za mwisho.
Lakini siku za mwisho, sababu ya Bwana wetu kuweka siku za mwisho ilikuwa ni ya kwamba watu wake wasikuwe gizani wakati anarejesha ufalme wake hapa duniani, kwa sababu alisema mtakapoona mambo haya mjue ya kwamba kukombolewa kwenu kuko
duniani. Kwa karibu.
karibu. Sasa leo tunaingia katika kitabu cha Danieli 7, na kwa wale ambao wananakili nitataka kusema the main objective ya kitabu hiki, kwa sababu tukisoma kitabu katika 2 Peter chapter 1 verse 18 na 19 inatuambia kwamba, hebu tusomee hapo mwasi, 2 Peter chapter 1 verse 19.
Petro 19 inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
Tuna neno la unabii ambalo ni imara zaidi,
ambalo mkiliangalia kama taa ing'ayo mahali penye giza,
ambayo mkiliangalia ni kama taa inayong'aa mahali penye giza.
mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
20.
Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Mkijua neno hili.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Elohim wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Huyo ni Petro ambaye ananena hapo na anasema ya kwamba neno hili la unabii tukiwa nalo hukuwa kama mwanga ambao unang'aa mahali
Mwenye giza.
Giza.
penye giza. Ukisoma katika kitabu cha Mitume 2 mstari wa 40, kuna neno lilinenwa bado na Petro alipokuwa akinena katika makutano ambayo after the Pentecost, chapter 2 verse 40.
Nasema akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Ya, Bwana apewe sifa.
Amen.
Mahali ambapo kuna giza ni katika dunia ambayo tunaishi leo, ni katika kizazi ambacho tunaishi leo, huko kuna giza. Lakini yule ambaye atashika neno hili na kulielewa, anaenda na mwanga ambao unamulikia mbele yake. Na akasema ya kwamba mambo haya yote, hakuna neno ambalo mtu ataweza kulifasiri kwa namna yake peke yake. Kiingereza inasema hawezi kuwa na a private interpretation. Hivyo tukisoma leo tujue ya kwamba nabii alipokuwa akinena jambo hili alikuwa akisema hivi. Hatutaenda after 2-3 years tukuje tuseme nabii alikuwa anasema neno tofauti, kwa sababu the interpretation.
Kwa.
Tumesoma hapo mstari wa 21 ikasema manabii hawa walinena mambo haya zamani kama walivyoelekezwa na Roho wa Baba wetu. Kuna neno huwa tunasoma, sikumbuki vizuri sana mahali lipo, lakini linasemanga kwa mashahidi wawili ama watatu neno litasimama. Kwa wale ambao pengine wanaweza kumbuka neno hilo mahali lipo, wanaweza tusaidia. Hiyo ni kusema aje? Ni kusema katika hali ya baba wetu kunena mambo haya, hakuyanena kwa mtu mmoja. Si ingetosha aweze kunena kwa Nebukadnezari na hiyo itoshe? Lakini baba wetu hakufanya hivyo. Alitoa mashahidi wawili na hata watatu, wakashuhudia neno hili, alafu kisha hao wengine wote wamekuwa wakinena habari hizi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo shahidi wa kwanza tumekwisha kusoma habari zake, ambaye alikuwa ni mfalme Nebukadnezari. Si tulisoma na tukasikia kwamba ni baba wetu aliweza kumtokea na akampea habari za dunia itakavyokuwa
Za mwisho.
siku za mwanzo hata mwisho wake. Sasa Danieli baada ya mfalme Nebukadnezari kuweza kuondoka, nabii Danieli aliweza kutokewa na baba wetu, na pia akawa ndiye shahidi wa pili Wa habari hizi za unabii wa jinsi dunia itakavyokuwa mwanzo hata mwisho wa Mwathani aheo goci.
Amen.
Kwa hivyo akinena na Danieli katika kitabu cha Danieli ni 7, najua msomaji utakuwa umefungua hapo. Nilikuwa nimesema nataka kupeana the main objective ya kitabu hiki. Katika kitabu hiki tutakapokuwa tukimaliza, kwa sababu Danieli kuna maono aliweza kuona. Danieli hakuota. Ukisoma hapo utasikia ni maono walifanya nini?
Aliona
Aliona. Lakini kwa Nebukadnezari baba yetu aliweza kumtokea katika ndoto.
ndoto.
Lakini tulipokuwa tukisoma kitabu cha Ayubu tulisikia baba yetu hufunza kupitia hizo njia zote, katika ndoto na katika maono, ya kwamba anatia maarifa katika moyo wa mwanadamu. Tutakapokuwa tukimaliza hapa, tutakuja kuona katika sehemu ya mwisho dini moja ambayo tutakuwa tukielezea. Hapa kuna dini moja ambayo itaweza kujitokeza, ambayo imekuwako kutoka zamani na iko hata siku ya leo, na ambayo inapotosha sana habari za Mungu wetu wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tutaona wanyama wanne.
Amen.
Ukiweza kutupeleka, unaona hapa kuna simba ambaye ako na mabawa, tutasoma. Tutaona mnyama mwingine ambaye ni dubu ambaye ameweza kuuma bavu tatu, pia huyo tutamuona. Tukienda tutaona chui ambaye ako na mabawa manne na pia ako na vichwa vinne, pia huyo tutamuona. Na pia katika mnyama mwingine huyu tutamuona pia, kwa sababu amenenwa katika kitabu hicho na kuambiwa ya kwamba mnyama huyu hakuweza kuelezeka. Si hata wewe ukiangalia una shida utamuita nini?
Mm.
Katika Kikuyu tutasema giki ni kinyamu, tiguo?
Mm.
Kwa sababu hatujui ni jina gani tunaweza pea mnyama gani.
Mm.
Hakuna mfano wa mnyama kama huyu katika dunia. Na tutakapokuwa tukiendelea, tutaona transition ya mnyama huyu ambaye ako na pembe 10. Tutaona transition katika pembe zake 10. Ukitupeleka katika picha nyingine, itatuonyesha ya kwamba katika kichwa chake na katika hizo pembe 10 itatuonyesha kukitokea pembe nyingine ambayo ni tofauti sana na pembe zingine. Na katika pembe hii hapa ndipo tutakuja kuona dini ambayo iliweza kujitokeza katika ufalme huu na ambayo imeweza kupotosha watu sana katika mafundisho ya baba wetu. Kwa hivyo tumesema tukimaliza ni nini tutakuwa tumejua? Tutakuwa tumejua kuhusu dini ya uongo ambayo iko katika dunia. Sasa msomaji, katika kitabu cha Danieli ni 7, ndiposa tuweze kusikia mambo ambayo Danieli aliweza kuonyeshwa na Baba wetu wa mbinguni. Na tumesema huyu atakuwa shahidi wetu wa pili, na tutakapokuwa tukiendelea tutaona shahidi wetu wa tatu ambaye ni Yohana wa Ufunuo.
Ufunuo.
Tulisema tutasoma kitabu cha Danieli na Ufunuo.
Na Ufunuo.
Tutaweza kuona shahidi wetu wa tatu ambaye ni Danieli, ambaye ni Yohana wa Ufunuo. Tusomee katika Daniel chapter 7, anza hapo 1.
Kuanzia 1 inasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliota ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama, hata mabawa yake hayakufuka manyoya, yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu mwilini kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Na tazama, mnyama mwingine wa pili.
Kwa hivyo tunaenda tukielezea. Si tumesikia huyo mnyama wa kwanza? Tumesikia alipokuwa katika maono yake wakati wa usiku, aliona upepo wa bahari Umeweza kuvuma. Si watu wa Ruiru wako mbele sana, walikuwa wameenda Mombasa, si ndio? Kwa hivyo walienda pale Mombasa na wakaona bahari, si ndio?
Mm.
Na waliona jinsi upepo huo unapeleka maji wakati wa masaa mengine, ni jioni ama ni saa ngapi?
Jioni.
Aliweza kuona katika maono jambo kama hilo, akaona ni bahari, na katika bahari ile kukavuma pepo ambazo zilikuwa zinafanya nini? Zinavuma. Katika hiyo kuvuma alipata kuona wanyama wanne ambao walitoka katika maji gani?
Hiyo.
Haya. Kwa hivyo kusema ni maono ni kusema ya kwamba jambo hilo lina maana zaidi ya hilo jambo alilokuwa akiliona, na tukiendelea tutaweza kulielewa.
Akiliona.
So akaona mnyama wa kwanza ametoka katika bahari na alikuwa mfano wa simba, na huyo simba alikuwa na mabawa. Si tuko pamoja mpaka hapo?
Mm.
Na alipokuwa akitazama katika maono yale, unfortunately picha zetu haziwezi kuwa video, lakini inakusaidia unapata picha katika mawazo yako.
Mm.
Akaona haya mabawa yameweza kufanya nini? Kufutuka ama ikatoka. Najua watu wengi wameona kuku akichinjwa, si ndio? Si unaona vile manyoya yake huwa yanatolewa.
Mm.
So aliangalia mabawa ya huyu simba na akaona yamefanya nini?
Wanatoka.
Yametolewa. Kisha akaona huyu mnyama amesimamishwa kwa miguu yake miwili kama mwanadamu na akapewa roho kama ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Tutakuja kuelewa ni nini alichokuwa akinena kuhusu huyu mnyama.
Mnyama.
Si la kwanza tumepata huyo mnyama wa kwanza.
Mm.
Mnyama wa pili, Brother Mwangi.
Na mstari wa 5, na tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine.
Haya, mnyama wa pili tumeambiwa alikuwa anakaa nini?
Dubu.
Dubu. Pengine hii tunaweza iona tu kwa mitandao kwa sababu haipatikani katika sehemu zetu. Ukisearch kwa Kiingereza inaitwa bear ama the polar bear.
Bear.
Ukienda katika mitandao utamuona huyu mnyama, lakini tunaambiwa alipokuwa akitazama aliona pia huyu mnyama ametoka katika maji gani?
Yo-yo.
Hayo hayo. Na alipotoka aliona ameuma bavu tatu.
Mm.
Na kisha akasikia huyu mnyama ameambiwa aweze kuinuka ameze nyama mingi, ameze nyama mingi. Si hivyo ndivyo tumesoma?
Mm.
So tutakuja pia kuelewa ni nini kilichokuwa kikinenwa kuhusu huyu mnyama.
Mnyama.
Mnyama wa tatu.
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Na mstari wa 7, baadaye nikaona katika jozi ya usiku.
Haya, huyu wa tatu na yeye tumesikia anakaa aje?
Chui.
Mfano wake ni chui. Najua chui si wengi tunaijua, si ndio?
Mm. Mm.
Hata tukimtazama hapa tunaelewa ya kwamba huyu ni chui, ni chui.
Chui.
Na tunaona mabawa yake katika kuwekwa, simba alikuwa na mabawa mangapi?
Mawili.
Na chui amewekwa manne.
Manne.
Tutakuja kuona ni nini ilikuwa inanenwa kuhusu huyu mnyama. Kisha tumeambiwa alikuwa na vichwa ngapi?
Vinne.
Vinne. Na pia huyo mnyama tumeambiwa ametoka katika maji gani? Yale Danieli alipokuwa akitazama.
Hiyo hayo hayo.
Tuendelee.
Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne, mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Umemaliza pia huyo. Kwa hivyo tumeambiwa huyo mnyama Danieli alipokuwa akimtazama hakuweza kumpa jina. Aliona ni mnyama ambaye alikuwa ni mkubwa na
Kutisha.
Wa kutisha. Kwa sababu alipokuwa akimtazama aliona ni mnyama ambaye alikuwa amechanganyika mambo mengi, kwa sababu alikuwa na meno ya chuma, alikuwa na pembe 10.
Ya chuma.
Na tukienda katika Ufunuo tutakuja kumuona akielezewa zaidi, kwa sababu katika Ufunuo ana neno na kuambiwa ya kwamba alikuwa amechanganya aina za hao minyama wengine, kwa sababu alikuwa na kinywa kama cha simba, mwili wake ulikuwa wa chui, miguu yake ama kwa hizi makucha alikuwa kama simba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tutakuja kuona pia akielezewa zaidi. Na pia huyu mnyama tunaambiwa alitoka katika maji.
Maji.
Mwathani aheo goco.
Amen.
Tumemaliza hawa wanyama wote. Haya, endelea hapo mbele kidogo.
Mstari wa 8. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Utakumbuka tu
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mstari wa 10.
Hata ukifikisha hapo, kwanza tuongelelee hapa kwa wanyama, kwa sababu tumesikia alitazama kwa yule mnyama ambaye alikuwa na pembe 10, akaona kumezuka pembe nyingine ambayo ni tofauti na hizo pembe
ukisoma hiyo ukisema 25 inamaanisha anaongea kitu yenye alikuwa anaongea kwa sababu
Zingine.
zingine. Na tukasikia hii pembe ilikuwa tofauti kwa sababu ilikuwa na macho na kinywa na ilikuwa ikinena mambo makuu, mambo makuu. Na katika kumea kwake tumesikia kwamba pembe tatu ziliweza kufanya nini?
kuchipuka.
Kung'ooka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na katika mambo hayo yote, kama jinsi ambavyo tumeweza kusoma katika kitabu cha Petro, akasema ya kwamba hakuna any private interpretation. Kama aliweza kupewa maono haya, baba wetu pia aliweza kumfunulia ni nini alichokuwa akinena kuhusu wanyama wa gani?
Hao.
Wanyama hao. Kwa hivyo utazidi kuangalia mstari. Nataka nikwambie mstari mahali anaanza kumpa anza mstari wa 13.
13 inasema, nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa usiku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele.
Haya, kwa hivyo kuna jambo nataka tupate hapo. Tunaposoma habari za hawa wanyama, itakuwa ni jambo litakuwa linafanana sana na lile ambalo Nebukadnezari alikuwa amelifanya nini? Ameliona. Kwa sababu atakuja kuinterpret, kwa sababu amesema alipotazama hata ile pembe, alitazama hata akaona yule mzee wa siku. Ama akinena kwa njia nyingine ni kusema ya kwamba alitazama hadi akaona ufalme wa Mwokozi wetu umeweza kufanya nini? Kurejeshwa. Kwa hivyo hawa wanyama wote, na sitaki kusema, nataka Biblia iseme hapo. Hebu enda mstari wa 17.
17 inasema, yes.
Anza 16.
Nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu, nikamuuliza maana ya kweli ya hayo yote. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo. Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Tumeanza kupewa utafsiri wa mambo haya, na anasema ya kwamba wanyama hao wanne, alipokuwa akielezewa na malaika, aliambiwa ya kwamba wanyama hao wanne ni wafalme wanne ambao watakuja kutokea katika dunia.
Dunia.
Endelea.
18. Lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kuumiliki huo ufalme milele, naam hata milele na milele.
Hivyo ndivyo anavyosema ya kwamba baada ya hao wafalme wanne ambao wataweza kukua viongozi katika dunia, anasema ya kwamba mwana wa Elohim atakuja na kumiliki ufalme wa tano. Lakini katika mstari unaofuata kuna jambo ambalo walitaka kujua zaidi, kwa sababu tumesema ya kwamba katika kitabu hiki cha Danieli 7 kuna jambo moja ambalo linataka kusisitizwa, ndiposa watu waweze kuliangalia zaidi.
Zaidi.
Mstari unaofuata wa 19.
Yes. Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne.
Mnyama wa nne.
Alikuwa mbali sana na wenziwe wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka, ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanywa lilionekana makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake.
Kwa hivyo Danieli alipopewa jambo hili, kuna jambo alitaka kujua zaidi. Ndiposa amenena hapo katika mstari wa 19 ya kwamba alikaribia yule malaika na akataka kujua zaidi kuhusu huyu mnyama wa nne.
Nne.
Na tukianzia hapo ni kusema ya kwamba tukirudi katika mnyama wa kwanza, hawa wanyama wote tumeona ya kwamba wamekuwa wote wakitoka
Maji.
katika maji. Wacha tuanzie hapo. Kwa nini wakawa wakitoka katika maji? Kitabu ni cha Ufunuo 17 mstari wa 15. Wakati tunanenewa habari za maji katika unabii, na manabii wanapotabiri habari na wanasema kuhusu maji, huwa wakisema kuhusu nini? Ufunuo 17 mstari wa 15.
Anasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo uketipo yule kahaba, hapo aketipo yule kahaba, ni jamaa na makutano na mataifa
Jamaa, makutano na mataifa na lugha.
na lugha.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wakati utasikia kwamba maji yakinenewa, unaanza kuona nini? Jamaa, mataifa na lugha.
Na lugha.
Bwana apewe sifa.
Amen.
In short ni kusema ni watu. Mwathani aheo goci.
Amen.
Kwa hivyo ni kusema kama si tumepewa interpretation ya mnyama, tukaambiwa ni nini?
Mm.
Falme.
Ni falme nne ambazo zitakuja kutokea katika dunia, si ni ukweli?
Mm.
Kwa hivyo huu ni ufalme ambao unatoka wapi?
Maji.
Kwa watu.
Kwa watu. Hapo tumeweza kupatana.
Mm.
Ni ufalme ambao unatoka kwa watu.
Kwa watu.
Katika maono haya ya Danieli kuna jambo alikuwa amesema ya kwamba ndiposa mnyama atokee, kulikuanga na upepo.
Upepo.
Je, upepo ukinenwa, kuna mahali kwingi sana limeweza kunenwa, lakini nitataka tusome kitabu cha Yeremia 25 mstari wa 32. Kuna mahali kwingi sana habari ya upepo imeweza kunenwa, lakini tukisoma katika Yeremia 25 mstari wa 32, pepo humaanisha nini wakati kunanenewa?
Inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, uovu utatokea toka taifa hata taifa, na tufani kuu itainuliwa toka pande za mwisho wa dunia. 33.
Ukisoma hapo na Kiingereza itakwambia kuhusu upepo.
Nisome kwa Kiingereza.
Whirlwind.
Thus says the Lord of hosts, behold, Evil shall go forth from nation to nation, and a great whirlwind shall be raised up from the coast of the earth.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akisema habari za tufani, anasema kuhusu habari za vita.
Vita.
Na wakati tulikuwa katika kitabu cha Danieli 2, kuna jambo niliwaambia ya kwamba falme hizi nne ambazo ni za dunia, ambazo zimepewanwa ziweze kumilikiwa na dunia sehemu nne, tulisema zilikuwa zinapatwa kwa jinsi gani? Si tulisema ni vita ilikuwa inapiganwa, alafu mtu anakuwa
Kwa vita.
Mfalme.
mfalme. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa katika mfalme huyu hapa hatutakaa kwa sababu hii tuliweza kunena, si ndio?
Mm.
Tukaona ya kwamba katika Danieli 2 ufalme wa kwanza wa kidunia ulikuwa mgani? Ulikuwa ufalme wa Kibabeli.
Mm.
Hivyo hivyo katika Danieli 7 alipoona mfano wa simba ambaye alikuwa na mabawa, aliufananisha na ufalme wa kwanza wa kidunia ambao tulisema uliweza kumilikiwa mwaka mgani? 606 BC, ukaweza kuendelea hadi mwaka wa 538 BC, na ulikuwa ukiongozwa na kiongozi ambaye alikuwa Nebukadneza. Na tulipokuwa tunasoma katika Danieli 2, tuliona yule mfano ulikuwa umewekwa katika mpangilio wa vyuma kulingana na dhamana yake. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tuliona gold, silver, bronze, alafu ikaendelea hivyo.
Amen.
Ni mpangilio wa vyuma kulingana na dhamana ya kumaanisha hizi falme ziliwekwa in the order of their power. Na tuliona katika kitabu cha Danieli 2 akiambiwa ya kwamba ewe mfalme, ni wewe umeweza kulinganishwa na kichwa hicho cha dhahabu, na baada yako hakutakuwa na ufalme mwingine ambao una nguvu kama ufalme wa.
Dhahabu.
Ndiposa kichwa kikawa ni cha dhahabu, kisha chini yake ikawa ni fedha.
Fedha.
Tukirudi katika Danieli 7, mnyama huyu hata wakati ananenwa na wasomi anahuitwa aje?
Mm.
Baba Brenda, sema kwa nguvu. Na msikue tukiwa darasani msikue mna overthink sana. Unasema answer yenye ni rahisi, si ndio?
Mm.
Ukifikiria ni answer kubwa hautajibu, si ndio?
Mm.
So huyu mnyama juu tulisoma hata tukiwa wachanga sana, tulikuwa tunaambiwa is the king of the jungle.
Mm.
Kumaanisha ni yeye huwa kiongozi kule kichakani, si ndio?
Jungle. Mm.
Ndiposa ufalme huu ukalinganishwa na mnyama simba, kwa sababu ulikuwa ni ufalme wa kwanza wa dunia na ndio ulikuwa ufalme ambao ulikuwa na nguvu zaidi kuliko falme zingine zilizofuata hapo nyumaye.
Nyumaye.
Tukasema huu ulikuwa ni ufalme wa Kibabeli, kiongozi wake wa kwanza. Haya, jambo nimesahau, mabawa. Alipewa mabawa kwa sababu ni kusema alipoenda kumiliki dunia alienda kwa hali ya kasi
Sana.
Sana.
ni athire na ihenya muno, ama alipigana vita kwa haraka
Sana.
Sana.
Tulisema huu ufalme ulikuwa situated wapi? Babylon is the current day
Babylon.
Iraq.
Iraq, si ndio?
Eh.
Na tulikuwa na map hapa tukasema Iraq hiyo ambayo unaona leo, sijui president wao leo anaitwa nani? Tutaenda kuangalia, si ndio?
Mm.
Umeandika hapo kwa homework. Sasa tukaambiwa alienda kwa kasi sana, ndiposa Danieli alionyeshwa simba ambaye alikuwa na mabawa. Niko sure leo hata ukienda park zozote katika dunia hautapata simba ana nini? Ana mabawa.
Mabawa.
But hii ilikuwa ni symbolic communication ya baba wetu kwa watu wake, ya kwamba huyu kiongozi aliweza kumiliki dunia kwa kasi sana.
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 Lakini kuna jambo tumeambiwa kuhusu huyu kiongozi, ya kwamba alipotazama manyoya yake yalifanya nini?
Yalitoka.
Yalitoka.
Yaliweza kufutuka. Kwa hivyo hiyo tunaweza sema nini? Kama mabawa ilikuwa ya kuonyeshana alienda at a high speed, ni kusema nini kama manyoya yameweza kuondolewa?
Ali slow down.
Alikaa kidogo.
Ni kusema ya kwamba the speed ilienda ikarudishwa
Chini.
Chini.
chini. Tukisema habari za huyu mfalme, Ukienda usome katika kitabu cha Danieli 4. Hiyo ni part ya mwanafunzi ambaye anasikia anataka kujua zaidi. Ukienda usome the whole chapter ya Daniel chapter 4, itakuelezea kuhusu mfalme Nebukadnezari na jinsi baba wetu alivyomrudisha chini na alivyofanya huyu mfalme aweze kukua mfalme, a humble king. Nadhani ya heo goshi.
Amen.
Kwa sababu alionyeshwa maono na baba wetu wa mbinguni. Kwa sababu katika ufalme wake aliona ameweza kuendelea sana. Hata wakati mmoja akaenda akasimama kule juu akasema, si hii ni Babeli na mimi ndiye ambaye nimejenga huu.
Mm.
Akaweza kujitukuza sana, akaona akiwa mfalme mkuu sana. Lakini tunaambiwa ya kwamba baba wetu alimpea habari na kumwambia kwamba amempea miaka ngapi? Najua wengine hatusikii kwa mara ya kwanza.
Saba.
Alimpa miaka 7 na akamwambia ya kwamba ataenda nyikani na atakula nyasi kama nini?
Wanyama.
Baba yetu apewe sifa.
Amen.
Ndiposa tukaambiwa alitazama na kuona huu simba amesimamishwa kwa miguu miwili na akapewa roho kama ya mwanadamu. Hiyo ni kulinganisha kiongozi wa kwanza wa ufalme huu na jinsi baba wetu aliweza kumrudisha chini kwa ajili ya vile aliweza kujitukuza. Ukienda usome hiyo Danieli chapter 4 itakuelezea maono hayo aliyoonyeshwa, kwa sababu alionyeshwa mti mkubwa sana ambao uliweza kuendelea hata ukafika kule juu mbinguni, ukaanza kuzaa matunda, lakini baada yake mti huo ukaweza kuanguka chini na haukuonekana tena. Akipewa tafsiri yake akaambiwa ya kwamba Bwana wa mbinguni amenena habari zako na amesema ya kwamba kwa kujitukuza kwako utaweza kukula nyasi miaka ngapi?
Saba.
7.
7. So 606 BC to 538 BC ufalme huu ukaweza kuendelea na mambo hayo yote yakaweza kuendelea, ukapita. Tukaenda katika mnyama wa pili na tukaambiwa ya kwamba sijaongea mengi kwa sababu niliongea mengi kwa huo mwingine na bado nawabakishia nafasi ya kuenda kutafuta mengine mengi, si ndio?
Mm.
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 Tulisema ukisikiza hii peke yake na uende nyumbani, hata after 5 years tukikuja itakuwa mpya kwako, si ndio?
Mm.
Mm.
Lakini ikikuwa habit yako kukaa ukisoma, baba wetu atakukujia na atakupea mengi, si ndio?
Mm.
Mm.
Mnyama wa pili tulipokuwa tukisoma Danieli chapter 2 tulisikia ni ufalme wa pili wa kidunia. Si tumeambiwa wanyama ni falme. Kwa hivyo ufalme wa kwanza ukapita, ufalme wa pili ukalinganishwa na mnyama huu ambaye ni dubu, na ikawa na sahihi yake. Kwa nini baba wetu akalinganisha ufalme wa Wamedi na Wapersi na mfano huu wa mnyama ambaye ni dubu?
Dubu.
Ukienda utazame mfano wa huu mnyama utaona the very concept ambayo tulikuwa tunaongelelea katika Daniel chapter 2. Tuliona ule mfano katika mikono yake alikuwa amefanya nini? Ameweka mmoja juu ya yule mwingine, kuonyesha ya kwamba ufalme mmoja ulikuwa na nguvu kuliko ufalme huo mwingine, kwa sababu hizi zilikuwa ni falme mbili ambao waliweza kupatana na wakafanya ufalme wa pili wa kidunia, wakaweza kupiga mfalme wa Kibabeli, wakaweza kumiliki dunia.
Mwingine.
Na tukasema the Medo-Persian Empire iliweza kumilikiwa kwenye siku ya leo kunaitwa aje? Irani. Si tulisema hivyo wakati tulikuwa kwa map, tulisema ya kwamba ufalme huu capital city yake ilikuwa Irani.
Mm.
Ukienda katika maps utaona hiyo nchi ya leo, si hata unaijua, unaisikianga. Huko ndiko ufalme huu uliweza kumilikiwa. Viongozi wake wa kwanza wakawa ni Cyrus na Darius. Na tukasema mambo makuu yalizidi kufanyika katika ufalme huu, kwa sababu katika ufalme huu Nabii Danieli ndipo aliweza kuwekwa katika tundu la nini?
Na simba.
La simba, na akaweza kushinda. So the same concept ndio iliwekwa katika mnyama huyu wa pili ambaye ni dubu. Ukitazama dubu si mnyama ambaye anatoshana. Ukimwangalia na hata ukiangalia kwa picha yetu Utaona upande wake wa mbele umeweza kufanya nini?
Kuinuka.
Kuinuka kuliko upande wa nyuma. That's the concept ya kwamba huyu mnyama alikuwa na wafalme wawili na mmoja alikuwa na nguvu kuliko mwingine. Na tulisema ni nani alikuwa na nguvu kati ya the Medo na the Persian?
Mwingine. Cyrus.
Barikiwa sana. Mfalme Cyrus ndiye alimalizia akiwa mfalme ambaye alikuwa na nguvu na ndiye alikuwa kiongozi wa the Medians, kwa sababu the Persians walikuwa wakiongozwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Darius.
Meno.
Si mnamsoma huyo?
Mm.
Anaitwa Dario, mfalme Dario. Alianzia akiwa na nguvu, lakini nguvu zake zilirudishwa chini na mfalme Cyrus akaweza kuinuka na kuweza kukua ndiye kiongozi alikuwa na nguvu kuliko wengine.
Darius.
Si tumeendelea vizuri?
Yes.
Na pia huyu alitoka katika maji, kusema ufalme huu ulitoka kwa
Watu.
Watu.
watu. Alikuwa na babu tatu ambazo alikuwa ameziumba, na akaambiwa ya kwamba alipoinuka, tumesikia hapo akiambiwa ya kwamba aliambiwa inuka umeze nyama mingi uweze
Babu tatu.
Kumeza.
kuzimeza. Hizi babu tatu ni the territory ambayo ufalme huu wa Medo-Persia uliweza kumiliki. Na ukienda katika historia ya kwanza, the of course the direct, lazima ikuwe Babylon. Bwana apewe sifa.
Mm.
Kwa sababu ufalme wa kwanza wa kidunia ulikuwa ni Babeli. Lazima angepiga Babeli aiweze kuiangusha, ndiposa aweze kuinuka akiwa mfalme wa pili wa kidunia.
Ya
Wa kidunia.
Kwa hivyo babu moja, territory moja ambayo aliweza kushika ni Babylon.
kidunia.
Ya pili, wale ambao wataenda ku search zaidi, utapata nchi ambayo ilikuwa inaitwa Egypt. Mnajua Egypt? Egypt iko wapi? Siko Afrika.
Mm.
Inakuanga Afrika. This was a big country na iko na historia kubwa sana. Hata ukienda katika historia, hakuna nchi katika Afrika iko na historia kubwa kuliko hii ya Egypt. Misri. Si hata katika Biblia mnasoma kuhusu Misri, kuna historia kubwa sana ambayo imeweza kuwekwa huko.
Mm.
Alipiga huko. Na ya tatu ni Libya. Libya iko wapi? Siko Afrika bado? Iko pale juu. Ukiangalia katika map ya Afrika utapata Libya ziko hapo sehemu moja na Tunisia, Morocco iko katika hiyo line, si ndio?
Mm.
So hizo zilikuwa ni the territory tatu ambazo aliweza kupiga na akamiliki, akawa mshindi, akawa ndio kiongozi wa pili wa dunia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaenda vizuri?
Mm.
Tuendelee ama tuache?
Tuendelee.
Baada yake so kuambiwa aweze kuinuka ameze nyama mingi ni kumaanisha ya kwamba aliweza kuambiwa ya kwamba apigane zaidi ndiposa territory yake iweze kupanuka zaidi.
Zaidi.
Hiyo ndio maana ya hiyo. Na ukienda usome kuhusu ukienda katika mitandao utapata the military expansion criteria ambayo iliweza kutumika na huu ufalme wa pili wa kidunia uliweza kuenea zaidi sana. Baada ya hiyo ufalme wa tatu ukaweza kutokea wa kidunia ambao tulisema ni wa, tulipokuwa tukisoma Danieli 2, ufalme wa tatu
Makedoni. Greek.
ulikuwa ufalme wa Wagiriki, ama ukienda katika historia unajulikana sana kama the Macedonian Empire.
Empire.
So katika ufalme huu pia uko na mambo makuu ambayo yanazinduliwa katika Danieli 7. Peleka katika mnyama wa tatu. Huyu ako na mabawa manne. La kwanza ametoka katika bahari. Kwa hivyo ni kumaanisha ni ufalme ambao umetoka wapi?
Kwa watu.
Kwa watu.
Kwa watu. Huyu mfalme wa kwanza wa ufalme huu ambao ni wa Kigiriki, tulisema alikuwa anaitwa nani?
Kaisari.
Alexander the Great. Ako na historia kubwa sana katika vitabu za historia, katika mitandao ukienda utapata ya kwamba mfalme huyu anajulikana sana. Alikuwa anaitwa Alexander Mkuu ama Alexander the Great. Ndiye alikuwa mfalme wa kwanza ambaye aliweza kumiliki ama kusimamisha ufalme huu wa Kigiriki.
Na nikawaambia ya kwamba uliweza kuenea kwa haraka sana. Alikuwa ni kiongozi mchanga, na ndiposa chui akawekwa mabawa manne, tofauti na simba ambaye alikuwa na mabawa mangapi?
Mawili.
Mawili. Kwa sababu huyu alienda na kasi zaidi kuliko mfalme Nebukadnezari. Na tulisoma na tukasikia ya kwamba, ama nilikuwa nawaambia, sikusoma, tulisoma. Nilikuwa nawaambia ya kwamba Alexander the Great alikuwa how many years? 32. Akiweza kuongoza ufalme huu alikuwa 32 years. Na nikawaambia kwamba alipiga dunia, akapigana, akapigana, akaenda akakaa mahali akiwa amekosa mtu wa kupiga. Akakaa hapo chini, akaanza kulia kwa sababu ametafuta kitu ya kupiga, mtu wa kupiga, amefanya nini?
Amekosa.
Amekosa. Ndiposa huyu mnyama amekuwa na mabawa manne kwa sababu kasi yake ilikuwa juu sana. Na leadership yake until today it is felt, kwa sababu Kiingereza iko so affected na Greek, kwa sababu walipo miliki dunia Kigiriki iliweza kuenea sana na mambo mengi yakawa yanaendelea kulingana na sheria ya Kigiriki.
Kigiriki.
Ukienda usome zaidi mambo hayo utayasikia, utasikia kwamba iliweza kuenea sana. Na alipoondoka huyu mfalme kuliweza kutokea four generals, na ndiposa huyu chui ako na vichwa ngapi?
Vinne.
Nne. Kwa sababu baada yake kuweza kuaga, aliaga akiwa very young, na the four generals wakaweza kumiliki huyu ufalme. Na hawa viongozi wanne tutarudi hapa wakati tutafika Daniel chapter 8. Tutakuja kurudi hapa kwa kichwa moja ya hizi tatu, kwa sababu hawa four generals, sasa hapa sijui tutaandika ama tutasema nini, kwa sababu maneno haya ni magumu. Walikuwa na maneno magumu sana, lakini najua wengi wenu mmeweza kuyasikia, si ndio? So mmoja alikuwa anaitwa Seleucus, Seleucus. Huyo alikuwa ni one general ambaye alimiliki ufalme baada ya Alexander the Great. Wa pili alikuwa anaitwa Lysimachus. Lysimachus, L Y S C H, Lysimachus. Nimesema L Y S H M A N U S, Lysimachus. Watatu alikuwa anaitwa Ptolemy, P T O L E M Y, P T O T E M Y, Ptolemy. Na watatu alikuwa anaitwa Cassander.
Manne.
Hiyo mtanisaidia.
Mm.
Spelling.
C
Cassander. Nasema mnisaidie spelling hiyo.
C A W
C A, sema, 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 sema.
S.
Kuna watu wanaandika. C A S A
Mm.
N D U S. Cassander.
Mm.
The four generals ni wao waliweza kumiliki ufalme wa Alexander the Great wakati aliweza kufanya. Wa kwanza nilisema Seleucus, S E L U C U S, Seleucus.
Mm.
Wa pili alikuwa Lysimachus, L Y S H M A N U S. Watatu Ptolemy, P T O M E L Y. Na wanne Cassander. Hao ndio walikuwa the four generals. Tutakuja kurudi kwa mmoja kwa sababu kuna neno limenenwa katika Daniel chapter 8. Kuna mnyama amenenwa hapo na imeelezwa kuhusu habari zake, tutakuja kuona habari zake.
So after huyu ufalme kukakuja ufalme mwingine ambao ni wanne. Si tumeelewa huyo ni the Macedonian Empire ama the Grecian Kingdom.
Mm.
Mnyama wa nne ambaye hakuweza kuelezeka, huyu tulipokuwa tukisoma Daniel chapter 2 tulisema ufalme wa nne wa kidunia ulikuwa mgani ambao ulilinganishwa na chuma?
Wa Kirumi.
Si ni ufalme wa Kirumi?
Yes.
The same case. Tunapokuja katika mnyama huyu wa nne unalinganishwa na ufalme wa nne wa dunia ambao ni wa Kirumi, ni wa Kirumi.
Wa Kirumi.
Na huu mnyama tumeambiwa ako na mambo makuu sana, kwa sababu tumesikia ako na meno ya nini?
Chuma.
Ya chuma. Kwa hivyo kama ako na meno ya chuma, unafikiria anatenda kazi ya aina gani? Na tunaambiwa katika miguu yake amekanyanga, ilisema nini hapo? Gĩkũyũ kiugaga irengwe ama skeletons, mabaki ya vitu ambazo amefanya nini? Amekula. Na sasa tukisema mnyama hatusemi mnyama, tunasema ufalme.
Ufalme.
Huu ni ufalme wa nne wa dunia, na ufalme huu tukisoma vizuri ulianza mwaka wa 168 BC, lakini ukakuja kuwa a universal kingdom mwaka wa 31 BC, ukaweza kuendelea, ukaendelea, ukaendelea, ukaendelea kabisa, kwa sababu tutakapokuwa tukishift kutoka kwa huu mnyama ni wakati tutaona sijui what has happened. Si tumeambiwa katika kichwa chake ako na pembe kuu, ako na pembe 10, na katika pembe zake tunaambiwa ya kwamba tatu zikang'ooka, kukamea ingine moja.
Moja.
Hiyo ni kusema aje? Katika huyu mnyama tutapata wanyama wawili ambao ni tofauti, mmoja na mwingine.
Na mwingine.
Wa kwanza, give us the first one. Rome. Huyu hata ukisoma hapo imeandikwa aje?
Pagan Rome.
Pagan Rome, the period of Caesars. Na nilipokuwa nikiwafanyia introduction, si niliwaambia kwamba ufalme huu uliweza kuongozwa na hawa watu ambao walikuwa wanaitwa aje?
Kaisari.
Caesars. Na nikawauliza wengine ambao tunawapata katika maandiko, mmoja Caesar Augustus na mwingine Julius Caesar. Si hao tumeweza ukienda katika habari za kuzaliwa kwa Mwokozi, kuna jinsi wameweza kuguzanishwa hapo na historia. Na walipokuwa wakiendelea, Pagan Rome, who is a pagan?
Kafiri.
Kafiri. Kafiri ni nani? In a layman's language,
Mkosa.
mkosa dini. Ni mtu ambaye hakubaliani kabisa na mambo
Ya kidini.
Kidini.
ya kidini. Sasa huyu mnyama ndiposa akawa na meno ya chuma na akawa akikanyanga mabaki kwa miguu ya, kwa sababu katika ufalme huu ulianza ukiwa ufalme wa kipagani.
Ya.
Na hizi pembe 10 zinafaa kuwa zimenenewa hapo ndiposa tujue. My time is getting up, so hebu tusome mstari wa 23 na 24. Tutamalizia hapo kwa pembe 10. Tukimaliza hapo kwa pembe 10, wenye hawakufanya homework tutawasaidia kupata the homework. Next time tunakuja, baba yetu akitupa nafasi, tutakuja kuona the power transaction ama jinsi uongozi ulikuja ukaweza kubadilika, kwa sababu ukiona zilikuwa pembe 10 ukabadilika tatu zikang'ooka, kukawa na ingine, ni kusema kuna mabadiliko iliweza kufanyika, kuna mabadiliko iliweza kufanyika na tutakuja kuielewa.
Fanyika.
Tusome mstari wa 23, 24, tusikie pembe katika huyu mnyama zinasimamia nini.
Inasema Danieli 7.
7, 23, 24.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia Utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyanga na kuivunja vipande vipande.
Si hiyo imeelezea vile tumesema?
Mm.
Ni ufalme wa nne na utaweza kukanyanga dunia na kuivunjavunja vipande vipande vipande.
Vipande.
Na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10.
Habari za hizi pembe 10, katika ufalme huu ndiposa wako juu ya kichwa yake, kwa sababu tumesikia ni wafalme ambao wataweza kukuja katika ufalme mgani?
Huo.
Na mwingine ataondoka baada ya hao.
Na mwingine hatafikisha hapo. Nataka kwanza tuongelelee zikiwa 10, alafu tutakuja kuongea kuhusu the transaction ambayo iliweza kufanyika. Tumesikia pembe inasimamia nini?
Mfalme.
Ufalme.
Mfalme.
Ufalme.
Si tuko pamoja mpaka hapo?
Yes.
Kwa hivyo hawa wafalme 10 ni kusema ni falme 10 ambazo tunaweza zipata hadi leo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hiyo ndio nilikuwa nataka muende mkafanye homework, lakini sababu hamkufanya, acha niwasaidie. Ukienda katika historia utapata these 10 nations. Ya kwanza ni Anglo-Saxons. Umewahi sikia kitu kama hiyo? Hiyo ni the modern day England. Si mnajua England? Ilikuwa inaitwa zamani zile, ilikuwa ikiitwa the Anglo-Saxons. Kuna Franks, the current day France. Kuna Alaman, the current day Germany. Kuna Burgundians, the current day Switzerland. By the way, mnajua hizo nchi? Ama tunazisema the current day, wewe unasikia Kiingereza imekuwa ngumu. Mnajua England? Mnajua France? Najua mnazijuanga sana wakati wa World Cup, si ndio? Sema mimi ni wa England, mimi ni wa England, hapana mimi ni wa... Hizo ndizo tunasemea kuzihusu. Kuna tumesema England, France, Germany, Switzerland. Kuna ingine ilikuwa inaitwa Visigoth, the current day Spain. Si mnajua Spain? Nakumbuka wakati mmoja nikiwa high school, thank you. Ukiangalia kwa ubao utaziona, unaonyeshwa mahali ziko. Ukiziangalia ziko kama mahali pamoja. Zimezunguka hapa. Mostly hapo ndipo utazipata. Nakumbuka nikiwa high school wakati mmoja, finals za World Cup zilikuwa za Spain na Netherlands. Na nilikuwa shabiki mkubwa sana wa Spain. So the next one ilikuwa Suevi, the current day Portugal. Si mnajua Portugal? Na kulikuwa na ingine ilikuwa inaitwa Lombards, na ni the current day Italy. Italy iko mahali hapa, mahali hapa, hapa. Na kuna zingine ya nane ambayo ilikuwa inaitwa Heruli, Heruli, na kulikuwa na Vandals na kulikuwa na Ostrogoths. Tutakapokuja kuelezea kuhusu habari za hao, kuna mtu amesikia ameachwa mahali? Nirudie. Kuna England, France, Germany,
Spain.
Switzerland, Spain, Portugal, Italy, Heruli, Vandals, Ostrogoths. Hizo za mwisho za tatu najua zimekuwa ngumu kwa sababu si leo hausikii country kama hiyo. Hizo ndizo tutakuja kuongelelea habari zake, ndizo ziliweza kung'olewa na zikaondolewa katika uongozi wa kidunia wakati walikosa kukubaliana na hiyo pembe ambayo tutakuja kuisoma kuihusu. Up to that point ni kusema ya kwamba huu ufalme wa nne wa kidunia ulikuwa ni ufalme mkuu sana, kwa sababu haya mataifa ambayo tumeweza kuyanenea walikuja wakaungana wote Na wakuwa na uongozi mmoja ambao uliendelea katika dunia, na hata leo unakuta wameshikana katika mambo mengi sana. Si mnajua hata kuna vyama kama vingine inaitwa United Nations, nyingi, G7, G, kuna ingine inaitwa sijui ni G20.
G20.
Hizo zote hawa wameweza kushikana. Na katika kushikana kwao sana sana mahusiano yao ni political. Political ni kusema aje, si ni siasa za kidunia jinsi huwa zinaendelea. So huu ufalme uliongoza kwa jinsi isiyo ya kiungu, ndiposa inaitwa ni nyakati za the pagan Rome. Wakati huu ulikuwa na uabudu wa sanamu ulio hali ya juu sana. Nyakati hizi ni nyakati ambazo tunasoma katika Biblia, watu walikuwa wakiabudu jua na wanajua ni jua wanafanya nini?
Wanaabudu.
Walikuwa wanakuja wanapiga magoti na wanajua ni sanamu wanafanya nini?
Wanaabudu.
That's why inaitwa it's the pagan Rome. Ni nyakati za the pagan Rome. Kuna mambo mengi sana tutakuja kuyalist. Lakini kuna jambo liliweza kutendeka ambalo tutapika our class from there. Kwa sababu ikiwa hivyo, huyo mfalme ambaye alikuja akajitokeza, alikuja akaingiza religion. Kwa hivyo ufalme huu wa nne wa kidunia ukawa ni ya religious versus political empire. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni uongozi ambao uko na dini na pia umechanganya pamoja na siasa za kidunia ama serikali za kidunia.
Siasa.
So jambo hilo lilipofanyika, kuna giza fulani iliweza kuingia mahali wapi?
Hapa.
Mahali hapo. Ndiposa watu wengi hata nyakati za leo wasiodadisi maandiko vizuri wameweza kupotoshwa sana na huyu mnyama wa nne.
Wanne.
Na nikisema mnyama, si tunaongea sasa na watu wamesoma wanajua. Tukisema mnyama tunasema
Ufalme.
Falme.
ufalme wa nne wa kidunia ambao ni ufalme wa Kirumi. Sitaki kupita hapo kwa sababu muda wangu umefika hapo. Lakini mmesema niwapee homework ya mwisho?
Si ya mwisho.
Pia.
Oh, si ya mwisho.
Eh.
Oh, sawa sawa. So kuna kitabu ya kanisa ambayo imeandikwa inaitwa The Mystery Babylon Religion. Ukitaka soft copy haiwezi kosa, si ndio mchungaji? Ukitaka hard copy haiwezi kosa. Katika hiyo kitabu nataka uende usome about this mystery, kwa sababu tumesema hapa kuna transaction tutakuja kusoma. Leo sitawapea ya historia, leo nawapea hiyo rahisi. Endeni, enda uanze kusoma at least kidogo pale mwanzo wa ile kitabu, itakupea mambo mengi ambayo tutakuja kusoma hapa, kwa sababu si niliwaelezea kuhusu kitu inaitwa Christianization, ama jinsi mambo ya kidunia yalikuja yakapambwa na yakawa mambo ya kidini.
Ya kidini.
Na nikasema ya kwamba hata sisi tunaweza kuwa wengine ambao ni affected in a way, ya kwamba hatujui hili jambo lilitoka wapi, lakini katika nyakati hizo lilikuja likatendeka, likapambwa vizuri, likaletwa likiwa jambo la kidini, lakini si la nini? La kidini. So ukienda usomasome hiyo kitabu, tukikuja hauta float. Hiyo nimewaambia kwa sababu ya the next class. Hauta float wakati tutakuwa tukisema jinsi tulitoka katika pagan Rome tukiingia kwa the papal Rome. Bwana siawabariki sana.
Amen.
Hiyo ingine hiyo utaipata hapo, inaitwa Dark Ages. Go read more about the Dark Ages, kwa sababu tutakuja kuisoma hapa. Bwana siawabariki sana na awatendee mambo mema na azidi kutuimarisha katika hiyo hekima.
Amen. Amen.
Asante sana.